Ya, wanasema siku zote, yani wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo.
Yani mwanadamu yoyote yule huwa amezaliwa kijijini, aina kwa Tanzania wanasema kijiji chochote ambao umetoka kijijini kwenu, sasa unakwenda mjini kutafuta maisha. Yaani maana kutafuta maisha sio maisha yalipotea. Wewe unataka ubadilishe maisha. Ambapo maisha unaishi kijijini ni magumu sana, unataka ukatafute ni maisha yaliokuwa rahisi katika hali yako uliokuwa nayo. Kwa hiyo wanasema hivi, kabla hujatoka kijijini kuja mjini, bwana anasema hivi, ukija mjini uje na akili, tabia utazikuta. Maana yake kila mwanadamu aliyokuwa mjini amekuja na tabia zake. Kwa hiyo kama wewe hujakuja na akili mjini, naamini kabisa unaweza ukafeli. Yaani wengi wanaofaulu huwa wamekuja na akili zao mjini, tabia zao wamezikuta hapa hapa. Kwa hiyo ukikuta tabia yule iko hivi, tabia yule iko hivi, na wewe tabia yako iko kivingine. Kwa hiyo huwezi kuungana na watu wenye tabia ambayo haendani na wewe. Kwa hiyo tunawashauri ndugu zetu ambao hao ndugu zetu tunawaita, tunawashauri kupitia maisha haya tunayoyatafuta. Maisha ya kijijini na maisha ya mjini yana utofauti mkubwa sana, kwa sababu maisha ya mjini huwa yana vichochezi vingi. Unaona watu wengi wanakula vizuri, watu wanavaa kisharobalo mjini. Kwa hiyo unakuta watu wako bize na maisha ya kimjini. Kwa hiyo unaweza ukatoka kijijini ukachukulia ni maisha mepesi, lakini maisha magumu ambayo hayana mfano hata kijijini kwenu ni maisha rahisi. Kwa hiyo tunawashauri wengi wanatoka kijijini wanakuja mjini, uje na akili, tabia utazikuta. Changamoto za mjini ziko nyingi, kwa sababu unapofika mjini jua kabisa umeshaita mji. Maanake huo mji tofauti na kijiji chako ulichotoka. Kwa mjini, cha kwanza kinahitaji upate malazi ili uweze kustruggle na maisha mengine yanaendelea mbele. Sasa kama utakosa sehemu ya kulala, yani kupumzisha mwili wako, ukapata usingizi na Mwenyezi Mungu akasaidia asubuhi likuche uendelee na maisha mengine. Bwana, hilo swala litakusumbua sana mjini. Zaidi ya hapo, kama hujaitwa chokolaa, ina maana yake kinachofuata ni mtu ambaye huna makazi maalum. Hasa kama huna makazi maalum, ukitoka jina la chokolaa tunapata watu wazurulaji, ambao mzurulaji sio ni mtu ambayo aliokosa kazi maalum, ni mtu ambaye aliokosa sehemu ya kulala na mtu aliokosa sehemu ya kujihifadhi. Maana ukikosa vitu hivyo lazima ukae katika kundi la machokolaa au la pili wewe ni mzurulaji. Kwa hiyo tunachoshauri ndugu zetu wanaokuja mjini, hata sisi pia tumekuja mjini, kwa kweli tulikutana changamoto hizo. Tulikutana kwanza kuteseka, tumelala nje sana, tumelala kwenye mabasi, ikafikia wakati ukipata 500, 600 unakula 200, 400 unaficha. Leo nafikiria na 50,000, alafu maisha yangu mimi nalala kwenye haya magari au natafuta kibanda cha mantilie chochote nikalala. Je, usingizi wangu unaenda kiusalama na hii hela nilokuwa nayo? Inafikia wakati unaona haiwezekani. Hii kama 60,000 niloipata, ngoja nikatafute chumba chochote kile, hata kama cha udongo. Mjini kuna nyumba za kila aina. Utaona magorofa, utaona manyumba yenye vioo, utakutana na nyumba za hali ya chini tu zinaofanana na maisha ya kijijini vile vile. Tukaenda kutafuta vyumba vya buku jero, buku mbili, vipo mjini hapa. Kwa sasa hivi tunaweza kusema chumba hiko kinaweza kufika bei kubwa sana 3,000. Kimezidi sana 4,000, haizidi zaidi hapo. Vipo hapa mjini. Ila sasa unachofananisha sasa, mimi nikae kijumba cha matope hiki mjini hapo.
Sharibu video.
Nimetoka kijijini nimeacha kijumba cha matope.
Sura yako
Nimekuja mjini tena nalala katika kijumba cha matope. Haiwezekani. Mimi nataka nyumba ya kifahari. Sasa nyumba ya kifahari utaipataje? Ndio unajikuta sasa wewe ni chokola au iza wanaita mzurulaji. Ambao mzurulaji kwa upande wa tatu tunaita solowei. Solowei ni mtu ambaye anatoka kwao kaja kutafuta maisha, ana baba, ana kaka, ana mjomba, ana nani. Huyu anaitwa solowei, maana anatafuta maisha ili kesho apate sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo katika upande huo au upande mwingine ni changamoto kubwa inayomsumbua mtu aliyotoka kijijini na akafika mjini. Japo ana akili zake, tabia za watu kaziacha, lakini changamoto kubwa sana atakutana nayo kwa swala hilo. Mimi kikubwa ninachosemea, maana siwezi kuambia wanaume hao, itakuwa ni uongo.
kamera inasema kwa makini.
Nikisema wanaume hao ni watu ambao walikuwa mbali. Hata mimi pia ni mwanaume. Kwa hiyo ni mwanaume mimi na hao ndio tunajisimulia hii habari na tunaelekezana ujumbe huu. Kwa katika uhalisia, mimi nadhani tabia ya mtu ni mtu mwenyewe. Kwa mfano, ndo kama niliposema mara ya kwanza, ukitoka kijijini ukija mjini, sawa, uje na akili, tabia utazikuta. Kwa hiyo tunarudi katika upande mwingine, hata unaposema unatafuta mke ili uishi naye, Maana umechoka kukaa katika chumba hicho ulichopata, kukaa peke yako. Mnahitaji muwe wawili katika mwanamke na mwanaume ili mbadilishane mawazo ya maisha. Kwa hiyo naamini kabisa inategemeana katika maisha hayo. Iza mwanamke kamtafuta mwanaume kamweka chumbani kwake. Kwa huku mjini wana misemo yao. Kuna wale watu wanaitwa ving'asi au kwa jina lingine wanaitwa kibenteni. Hasa kibenteni huwa hanaga nafasi kaka, kwa sababu hawezi kumpangia mwanamke kwenye nyumba yake. Ukipanga ukisema hili kaka, nakuomba samani, fungasha vilago vyako, pita hapa. Kwa hiyo ulipoingilia ndio utapotokea. Hayo maisha ndio yanakuta watu wengi sana. Usimwone mwanaume anaburuzwa na mwanamke. Hawezi kuburuzwa kama himaya ya kwake, hiyo hakunaga. Huwezi mwanamume ukatafuta chumba cha kwako wewe, unatafuta hela ulipe kodi, alafu leo atoke mwanamke aanze kukupangia kwamba wewe unaonekana hivi na hivi, wewe unaonekana hapa mboga uleti, unaonekana mimi mtunzi. Huyo sio mke wako, huyo amekuoa yeye, amekugeuza ndani kama kibenteni. Ndio maana huwezi kuwa na nafasi ya kuongea lolote. Lakini kama umemuoa wewe au kama ulimpenda wewe mjaoana, mimi naamini kabisa mikakati ambayo utamuelekeza, mimi naamini itakwenda sawa, kwa sababu utakuwa unamwambia mke wangu mimi naenda kutafuta, katika kurudi mipango yako ikawa ovyo. Anatakiwa aelewe ni kama ni ovyo. Lakini wanaume wengi wanaopata shida na manyanyaso kwa wanawake ni wanaume ambao waliofungwa vibenteni. Mimi sasa ndio ikawa nasema, ndio maana nikasema swala hilo kufanyiwa ukatili na mwanamke itakuwa swala gumu.
Achana, utoniacha basi. Piga picha tena.
Kwa sababu gani? Mimi sijakuja mjini kufuata akili za watu waliokuwa mjini, yaani tabia zao.
Mwandishi wa habari gani wewe?
Mimi nimetoka kijijini na akili yangu ndio iloleta mjini. Kwa hiyo tabia za mjini nitaziangalia kama hivyo hivyo tabia zao. Huyu anaenda anavuta sigara, huyu anakunywa pombe, huyu anacheza mziki, kila mmoja na tabia yake. Kwa hiyo mimi tabia yangu mimi imerudi kwenye akili zangu sasa. Kwa hiyo akili zangu na akili na tabia yangu zitabebana. Kusema Mandonga mtu kazi ameingia mjini anatafuta riziki. Je, anakwenda kumfuata mwanamke? Maanake unajipelekeza ili akutafutie sehemu ya kujihifadhi. Mimi nilikubali kulala nje mwanzo kabisa, na pili nilipopata hela kwa haraka zaidi nikaona maisha ya nje, kung'atwa na mbu bila sababu, mvua inanyesha unateseka, mara wamepita sungusungu wanakuuliza umelala hapa wewe ni nani?
Toa basi hapo.
Hivyo vitu nilivyoona vigumu, ikabidi nitafute riziki nifiche fiche, mwisho wa siku nikatafuta chumba ili niweze kujihifadhi.
Huyu jamaa anaona.
Kwa hiyo manyanyaso kama ya kijinsia, naamini kwa mtoto wa kiume haiwezekani kitu kama hicho. Mtazamo wangu kama wangu mimi, nikisema mimi Khalid Mandonga mtu kazi, mimi nachoongelea kitu kimoja tu. Yaani jambo kwa mfano la masuala ya vyuo, kwa mtu kama mimi hapa siwezi nikatia hoja kubwa sana kwenye chuo, kwa sababu pia mimi siishi chuo, sisomi chuo, na pia mimi naishi mtaani tofauti na wanavyuo. Kwa hiyo naweza nikaongelea hoja ikawa kwangu haina faida, naweza nikaongelea hoja ikawa hoja hiyo watu wakaipokea ikapotosha. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, serikali kuu tuliokuwa nayo Tanzania, kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu, yeye atupambanie Watanzania wake waliokuwa wanasoma vyuoni, azidi kuwawekea misaada mikubwa ili kwenye utofauti wao usiendelee kudumu, utofauti uishe, ili anachoendea shuleni au kama ameenda chuo basi atimize lengo lake, nini kilimpeleka chuo. Mimi naamini kabisa, kwa mimi moyo wangu ulikuwa unaona hivyo, lakini zidi hapo siwezi kuwachokoza wanachuo kwa sababu wao na elimu zao wanasoma kwa faida zao. Kwa hiyo ya mule ndani mwao wanajua wenyewe.